Ya kwamba watoto ambao watazaliwa wakati ule wote waumizwe, wengine wauawe. Bwana asifiwe. Walikuwa wanashangaa ni ufalme wa aina gani ambao Yesu anakuja, mtoto ambaye atazaliwa atakuwa. Kwa hivyo watu wengi walimuelewa Yesu kuwa atakuwa kiongozi na mfalme wa Wayahudi. Na kwa hivyo ingawa ilikuwa hivyo, lakini ufalme wa Yesu ukaja kuwa ni tofauti na vile watu walitarajia. Akaja akaeleza ufalme wake kwa njia tofauti ambayo watu wengine walishindwa kuelewa anamaanisha kitu gani. Lakini katika mwongozo wa Yesu Kristo, ili watu wote walibaini ya kwamba ilibainika huyu ni tofauti na watu wengine na ujumbe wake ni wa kipekee. Bwana asifiwe. Sasa akaanza kuzungumza mambo kuhusu manabii wa kitambo, kuhusu vile mambo yalivyo. Yesu akaanza kuomba, kufanya mambo mbalimbali alipokuwa ameshatoka katika sasa majaribio, na alipokuwa anafanya kazi hiyo, watu wengi walianza kumfuata, na ikawa kwamba mafundisho yake sasa yanakera wale ambao ni makuhani, makuhani ambao walikuwa ni wakubwa wa dini kama mimi sasa. Unajua, ukitoka kwa Israeli na nisikie unaanza kufundisha mambo mengine tofauti, nitakuwa vibaya na wewe. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo walionekana vile ambao tunawaita waasi, waasi ambao walikuwa wanaanza kuleta uasi kwa dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo ikawa kwamba hao waasi ni lazima tufanye mbinu tuone vile tutawamaliza. Sasa mmoja ambaye walikuwa wanafanya mipango kama hiyo alikuwa anaitwa Sauli, ambaye alikuwa anaishi katika mji wa Yerusalemu, lakini yeye ndiye alikuwa anapanga mikakati, wakipatikana mahali tuwashike, tuwafunge, tuwaue, kwa sababu ni waasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unapoitwa mwasi kwa sababu wewe huambatani na itikadi za wengine, lazima utachukiwa. Watu wataona umeanguka, wataona wewe haufai, kwa sababu umekataa. Umekataa mambo ya Israeli Nineve, umekataa mambo ya kima, umekataa mambo ya watu wengine. Bwana asifiwe. Wewe ni muasi. Kama mama sasa aliwacha mambo ya Anglican akaja kwa Israeli, yeye huko anaitwa ni muasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Saulo sasa akafurahia wakati aliona mipango yake, akipanga watu watwangwe, watu wafungwe, watu wauawe, kumbe inafaulu. Na sasa siku moja akaenda kwa makuhani wale walikuwa Yerusalemu, wakubwa wa kanisa, wakubwa kabisa wa kanisa, akawaambia, sasa nataka mnipe barua ni ambazo zitaenda kwa sinagogi. Sinagogi ni kanisa, ni hekalu ambalo liko chini ya Kiyahudi. Akapewa barua kwa makanisa yote ambayo ilikuwa Damascus. Sasa Paulo akatoka anaenda kule, amejihami, ako na watu, ako na barua za aina mbalimbali. Wakikupata wewe uko ndani ya hekalu ama sinagogi na usemi maneno ambayo yanaambatana na dini ya Kiyahudi, hatunasifu mtu anaitwa Yesu, unaanza kusema tofauti, wewe ushikwe na utandikwe, na wengine ambao ni kichwa ngumu washikwe, wabebwe, waletwe mpaka Yerusalemu ili waweze kushtakiwa. Amen. Huyu Sauli akachukua barua akaanza mwendo. Sasa amechukua watu wengine ambao ni maaskari kwa siku hizi, unaweza sema askari wa aina mbalimbali, wakaandamana na Sauli wanaenda Dameski. Walipokuwa wanaenda Dameski, Sauli ilifika mahali kabla tu sasa wafike waingie kwa mji wa Dameski. Kama mtu sasa anataka kuingia mji wa Luanda, hapo hapo tu kwa mpaka wa Luanda, yeye sasa mwangazo ukatoka mkubwa ukaja ukafanya tu kama ruheni, alafu yeye akaanguka chini. Bwana asifiwe. Sauli mtu akamuuliza, mbona unanitesa? Huyu ni Yesu sasa. Na Sauli akauliza, na wewe ni nani? Naye akasema, mimi ni Yesu ambaye unatesa. You are persecuting me, I'm Jesus. Haleluya. Sasa Sauli akashangaa sana katika ujumbe huo ambao alikuwa ametaka kwenda kumaliza watu hao, na Yesu sasa akaangalia, akaingia ili aweze kuwasaidia watu. Sasa Sauli tunaambia kwamba katika mstari wa 4 kitabu cha Matendo ya Mitume.